Lakini ongezeko lolote linapotokea linakuja na changamoto zake. Moja ya changamoto ndo hiyo kwamba unakutana na content ambazo zimekosa maadili, na ukiniuliza leo hii mimi nitakwambia kuna sababu mbili pengine kwa mtazamo wangu ambazo zinapelekea yote kutokea. Moja, nadhani ni content creators, sio wote, baadhi wamekuwa wanafanya content kulingana na watazamaji ama walaji wanataka kutazama nini, ili ziweze kupata views za kutosha, zipendwe na watu wengi. So bila kujali kama content imekosa maadili, ataifanya kwa lengo tu la kutaka kupata watazamaji wengi. Lakini kuna sababu ya pili ambayo nafikiri ni kukosa ubunifu kwa baadhi ya content creators, sio wote, ambao wameamua kuchagua vitu vyepesi ili tu kuwafurahisha mashabiki, kwa sababu kuna content ambazo pengine unaweza ukafanya ikawa ya kimaadili kabisa na still ikapendwa na watu, lakini inahitaji uwe creative, uwe mbunifu zaidi. So ni upande ambao pengine mgumu kwa baadhi ya content creators, na wengine ndo hao wamejikuta wanachagua upande mwepesi wa kutengeneza vitu vya kuwaburudisha mashabiki tu.